Hakuna tatizo la maji mashuleni, ila kuna tatizo la uhifadhi maji mashuleni. Mheshimiwa, kama unavyoona lile tanki linaloendelea pale ni mradi ambao Diamond ameanza jana usiku na unaendelea. Naomba nikukaribishe uwasalimie Wanatandale, lakini tuna mengi ambayo tumewaandalia, au sio? Hapa kwa sisi wanasoka wa zamani, huu uwanja tulikuwa tunauita Tandale Maguniani. Wengine hapa hata hamjakuwepo, mnapiga piga kelele wakati wa mpira. Wewe ulikuwepo wewe. Naomba nimkaribishe kwenu mstahiki meya wa Kinondoni, Mheshimiwa Beni Sita. Karibu mheshimiwa.
Tandale oye! Wasafi safi! Wanawapenda Wasafi wanyoshe mikono hapo. Uko vizuri ndo. Eh? Haya jamani, haya jamani. Jamani, tuko hapa kuonyesha kufurahishwa kwetu na kufurahishwa zaidi na mambo yanayofanywa na vijana wa Kitanzania, hasa aliyetoka Tandale. Kwa kweli hatuna namna zaidi ya kumshukuru Mungu. Lakini wanatandale, ninawaomba sana mchukue huu ni mfano wa kwamba yoyote anaweza. Yoyote anaweza. Tujitume, tusikae tunalalamika, lakini tukikaa tukimwangalia Nasibu tunajua haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo mimi leo siko hapa kutoa hotuba wala sitawachosha, tuko hapa kufurahi, lakini niko hapa kuwaambia kwamba tuko pamoja. Mimi ni mtazamaji, na waacha Wasafi leo wafanye mambo yao, na niwaambie wana baraka zote za kiserikali. Na sisi kama wana Kinondoni, mimi kama meya wa Kinondoni, tunajivunia sana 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 kijana huyu. Bado tunafikiria mtaa gani tumpe jina lake hivi, tunafikiria tufanyeje. Bado tunafikiria sijui tumpe jina la mtaa mzima. Yaani bado tunachanganyikiwa hivi, sijui tumpe jina la shule au mnasema jamani? Tumpe mtaa hapa hapa, tumalizane hapa eh? Basi mpaka tunapofunga atakuwa amechagua mtaa au shule, au sio jamani? Wanasema nabii athaminiki kwao. Sasa sisi lazima tuonyeshe tunamthamini nabii huyo, au sio jamani? Saa nyingine tunaacha wivu, tunaacha majungu, ukweli unakuwa ukweli, au sio jamani? Wangapi wamerudi kwao hata kuonyesha wanathamini jamii yao? Watu wanakula bata nje tu, au sio? Lakini huyu amekumbuka kwao na mcheza kwao hutuzwa, au sio jamani? Wakati tunafunga kikao hichi tutakuwa tumeshafikiria Nasibu tumweke wapi, au sio jamani? Nawashukuruni sana Nasibu, hongera sana Wasafi wote management, nawapongeza sana. Mnayoyafanya mnaitangaza Tanzania, na sisi tuko very proud of you guys. We are very very proud. Tunawatakia kila la heri. Asanteni sana. Asante sana.
Asante. Uongozi wa vijana una raha yake. Mtu hapa hapa anapewa mtaa. Mtaa zamani nakumbuka ulikuwa Tale Tale, wakabadilisha ile Tandale. Barida. Mmekataa sasa. Mnaniuzi. Basi.
Naomba nimkaribishe. Sisi wenyewe tunamuita King of the Social Media, au sio? Mtu mkubwa kabisa. Sisi tunamuita King of the Social Media. Blaza yetu ni mtu wa kutusupport every time. Wewe ukitupinga yeye anasimama na sisi. Aji. Aji kaa, usiniharibie chakula. Aji unaogopa ukae na Shigongo, Shigongo sio Yanga. Aji nataka ukae na Shigongo sio Yanga. Aji nataka ukae pale na Shigongo sio Yanga. Kaa pale, usiogope sana. Shigongo sio Yanga. Acha uoga brother. Huyo sio Yanga. Naomba niwakaribishe kwenu. Naomba nimkaribishe. Utaanzisha fujo, utaanzisha fujo. Au sasa iko unachokitafuta utaanzisha fujo. Iko mnachotafuta mtaanzisha fujo. LEMUTUZ, simameni tu, simameni tu. Mtasababisha fujo. Mtasababisha fujo. Mnaomba watu wakae, mtasababisha fujo. Waache watu wasimame. Nani anasema watu wakae? Tulisema protocol lazima iheshimiwe. Hawezi mheshimiwa mkuu wa mkoa akaja hapa nyinyi kama mmesimama. Ni dharau, au sio? Tandale oye! Karibu LEMUTUZ, Lempepes.
Tandale oye! Tandale safi! Nataka kusikia kina baba, kina baba Tandale safi! Kina baba Tandale safi! Kina mama Tandale safi! Kina mama Tandale safi! Kina baba, hebu turudie, Tandale safi! Kina mama ndio washindi. Kina mama Tandale safi! Naomba kwenye ile listi ya watu mnaowalipia bima muongeze mmoja, nitamlipia mama mmoja. Mheshimiwa Meya, mimi naomba Bwana Diamond mumpatie shule na mtaa. Niko chini ya miguu yako kama inawezekana. Mumpatie shule na mtaa. Tandale oye! Tandale safi! Guys, mimi naitwa Lemutu Super Brand. Mimi ndio mfalme wa mitandao Tanzania. Ni mfalme wa mitandao Tanzania kwa sababu sifanyi kazi yoyote nyingine zaidi ya mitandao tu. Na wale mnaosoma mnaona kila siku ninavyompigania. Kila wakitaka kumwangusha na wapiga mawe. Wananitukana lakini tunakwenda. Kila wakitaka kumwangusha na kwa hiyo wale wanaomchukia huwa wanafikiria mara mbili, kwanza wananifikiria mimi. Alafu anilipi senti hata moja. Hapana. Ni kwa sababu ninaheshimu kipaji chake. Tandale oye! Asante.
Nimepewa nafasi ya kuchagua mtu mmoja. Mwanzoni niliwaambia.